Kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 22.
Uharibifu na mauti husema,
Uharibifu na mauti vinasema,
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Hiyo ni roho ya uharibifu inaongea na roho ya mauti kwamba tumesikia habari za mtu. Kama roho ya uharibifu inaongea tena inashauriana na roho ya mauti, inajadili habari za nani? Nisikilize nikwambie, furaha ulionayo kuna roho inayotafuta kuiondoa.
Ndio,
Afya ulionayo kuna roho ya uharibifu inanyemelea kuharibu. Huduma ulionayo kuna roho ya uharibifu inanyemelea kuharibu.
Ndio,
Sio kila mtu anafurahia ndoa yako, sio kila mtu anafurahia uchumba wako, sio kila mtu anafurahia masomo yako, sio kila mtu anafurahia kanisa lako, sio kila mtu anafurahia uzuri wako.
ni kweli. Ndio, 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 ndio,
Kuna watu ukinenepa shida, ukikonda shida, ukiwa na hela shida, ukikosa hela shida.
ni kweli baba,
Roho ya uharibifu inasemezana. Kwa nini roho ya uharibifu inaongea na roho ya mauti? Kwa sababu roho ya uharibifu kazi yake ni kuharibu. Roho ya mauti kazi yake ni sio kuua.
ni kuua.
Kwa hiyo hizi roho ya mauti na roho ya uharibifu ni ndugu.
Ni kweli baba.
Kwa popote unapokuwepo omba, hata ukiingia chooni omba, ukienda sokoni omba, kazini omba, kwenye biashara omba, kwenye ndoa omba.
Amina, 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 amina,
Maombi ndio msaada pekee, hakuna cha kusaidia zaidi ya maombi.
amina.
On my side, the enemy would have swallowed us, would have drowned in the waters. But our souls have found an escape, a hiding place in you. The fowler's snare is broken. Our help is in the name of the Lord. Our help is in the name of the Lord. No, nothing without.
Upendo wa Mungu.
Udu milele.
Kwa majina naitwa Teresia Joseph Chami. Namshukuru Mungu wa Baba Nabii Samson Mboya. Nimehangaika kutafuta mtoto kwa miaka 7.
Miaka 7.
Ndiyo.
Miaka 7.
Ndiyo.
Miaka 7 alikwambiaje?
Nitakuwa nazaa watoto wa kiume tu.
Kwa hiyo yani kama utakuja kubeba mimba ni watoto wa kiume tu.
Tu.
Ehe.
Ila Mungu alinisaidia nilipokuja kuanza kusali kanisa la Hema ya Kinabii. Baba Nabii alisema wanaotaka watoto wa kiume na wa kike. Mimi nilikuwa napokea tu watoto wa kike.
Sasa baada ya kupata mtoto wa kike alisemaje? Wale walikuwa wanasema huwezi kupata wa kike walisemaje?
Kuna wengine ambao ni ndugu zangu mpaka leo hawajaja kuniona, wanaulizia tu mtoto, na mtoto ndo huyu hapa ni mzima kabisa.
Miaka 7 na unaambiwa kama utajaribu wewe ni Mungu hajawahi kushindwa na jambo la aina yoyote.
Upendo wa Mungu wenye neema kubwa. Nawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Judith. Namshukuru Mungu, niliondoka hapa nikiwa sina mtoto, lakini wakati huo nilikuwa ninaumwa sana, tumbo lilikuwa likinisumbua.
Umeshakaa muda gani bila mtoto?
Ni muda wa miaka 8.
Muda wa miaka mingapi?
Nikawa nimeongea na baba kwa habari hii ya mtoto, lakini mtumishi wa Mungu akaniambia, mwanangu, usiwe na wasiwasi, Mungu atakushangaza. Kweli kama mtumishi wa Mungu alivyoniambia ndivyo ilivyokuwa. Mungu amenishangaza. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu wa Baba Nabii Samson Mboya anatenda. Unapokuwa mahali hapa usijione kama unapoteza muda. Upo mahali hapa, maanisha nini unatafuta kupitia hii madhabahu. Mungu atakushangaza. Haleluya.
Ana muda gani mtoto? Ana muda gani mtoto? Ana muda gani? Miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja na miezi 11.